Karibu Tuzo Online.
Kombe gani hili?
Hili kaka ni kombe la Afrika kuna upande wa shule. Afrika. Sio CECAFA, Afrika. Sisi tunaelewana vizuri? Yes, hili ni kombe la Afrika. Tunawapongeza wadogo zetu Fountain Gate Schools Dodoma kwa kutuwakilisha vyema na kuipeperusha vyema bendera ya Fountain, lakini kuiheshimisha nchi kwa mara ya kwanza. Kitu kinaitwa Afrika kinadondoka kwenye ardhi yetu ya Tanzania, haikuwahi kutokea. Kwa hiyo sisi kama Fountain Princess kwa upande wetu tuna deni kubwa sana kwa wadogo zetu wanafunzi ambao leo hii wameliwakilisha vyema taifa. Lakini pia labda tu nitoe pongezi za dhati wa kuheshimiwa na kupewa hizi pongezi zote ni mkurugenzi wa taasisi za Fountain Gate Schools kwa maana ya Japhet Makau. Aliamini kwenye soka la wanawake, aliamini kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote hususan kwenye masuala ya michezo. Ukiangalia Fountain Gate Schools ina shule, lakini humo humo kuna vipaji. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani labda hii inaenda kutoa tafsiri kwenye jamii kwamba kipaji na kusoma ni vitu ambavyo vinaendana kabisa, lakini tu upate mahali sahihi kwa kwenda kuonyesha hicho kipaji chako na kwenda kuendeleza elimu yako. Ni wapi kaka? Ni Fountain Gate.
So watu wakisema mmebahatisha unakuwa na majibu gani?
Kaka, kubahatisha, nafikiri hao watakuwa si watu wa mpira. Hivi vitu havijakuja kwa bahati. Watu wamewekeza, watu wametia nguvu, watu wameweka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake ama soka la wanawake pia linaendelea mbele. Kwa hiyo ukisema tumebahatisha, hichi sio kitu tu mtu amelala ameamka amekutana na kombe la Afrika kaka, sio kitu cha kawaida. Watu hichi kitu kilikuwa na stage. Tumetoka kwenye mashindano ya shule, tumeingia kwenye CECAFA, tumechukua kombe la CECAFA, tumekuja kuchukua kombe la Afrika. Kwa maana hiyo ni kwamba ukiangalia tunaposema we are Fountain Gate, matajiri wa soka atakaye na aje, tunaelekea huku ambako sisi ndo tunataka. Kwamba tukizungumzia fedha hapa na check. Hii ni check. Hiyo ni
USD 300,000.
Ni milioni kama 600 hivi, 700 fulani hivi inacheza.
9 hivi naenda.
Ukiongeza sasa za CECAFA sasa, ukiongeza za CECAFA zinaenda kwenye bilioni 1 kaka.
Kibongo bongo.
Kwa hiyo Ni mpunga, ni pesa.
Ni mpunga.
Sawa sawa. Kwa hiyo hivi vitu havijakuja kwa bahati mbaya. Watu wanapowekeza wanatarajia kupata matarajio chanya, na tumepata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini niseme tena, sisi kama Fountain Gate Princess, dada zao, tutawalipa kwa hichi ambacho wadogo zetu wamekifanya. Hatuwezi kushindwa kaka.
Kwa mnajifichia huko. Huko mnajifichia huko.
Huko hatujifichii kaka kule. Unataka kusema kule. Sasa kule kaka si swala la muda tu. Unauliza embe kibada, makofi polisi kaka. Unapigwa tu muda wote. Yaani sisi kule ni swala la muda tu. Sawa sawa. Kwa hiyo tutalipa. Yaani sisi tunasema tunaenda kulipa. Sisi kama Fountain Gate Princess, wadogo zetu wa Fountain Gate Schools wametuuliza maswali na sisi kama dada zao tunapaswa kuwalipa, kuwajibu, tena kuwajibu kwa usahihi. Kwa hiyo sisi msimu huu kucheza CECAFA ni swala la kawaida.
Kwa kazi wanayo.
Shughuli wanayo kaka, wajipange.
Kulipa hili ni mtihani kidogo.
Sio ni mtihani kaka, ni swala la muda tu. Kwa nini uwe ni mtihani? Kile ndio chuo cha mpira. Pale unasoma shule, unasoma mpira, mpira wa darasani, mpira wa kitabu. Sio mpira kaka. Fountain Gate ukiwa unaishuhudia uwanjani leo hii unamzungumzia mchezaji bora wa Afrika kwa upande wa shule, WINIFRIDA Gerald, the super striker, mchezaji ambaye anacheza kama winga, anacheza kama striker. Popote unapomweka anacheza. Huu mchezaji bora wa Afrika ulianza kwa Mbwana Samatta, umekuja tena kwa WINIFRIDA Gerald ambaye ametokea ni mali ya Fountain Gate. Lakini pia
Sasa Samatta alitokea wapi?
Samatta, kwani wewe alitokea wapi Samatta? Samatta alitokea Simba. Sijui Simba, sijui wapi. Alitokea wapi? Mimi sijui.
Sasa ndio.
Alitokea Simba. Na WINIFRIDA Gerald katokea Fountain. Kaka.
Kwa wanafanana.
Mchezaji bora wa Afrika WINIFRIDA Gerald, mfungaji bora wa Afrika WINIFRIDA Gerald, goalkeeper bora. Ametoka kwetu kwenye Fountain Gate. Kwa hiyo tumechukua goalkeeper, tumechukua mchezaji bora, mfungaji bora, tumechukua na hela zao, tumechukua kila kitu.
Kwa hapa K Fra mara mbili hapa.
Hatujapanda ndege bure. Mara mbili hatujapanda ndege bure. Hatuwezi kupanda ndege afu turudi bila kitu kaka. Sisi wa hivyo.
Sasa Fra mara mbili naulizia na kule.
Wapi tena?
Mkoani.
Kuna nini kwani? Kuna kitu kimetokea?
Hujasikia?
Mimi sijui, mimi nilikuwa nawaza Fountain Gate. Nawaza timu 3.
Kwa hujasikia
Kwani kuna jambo gani limetokea huko?
yule bwana
Bwana gani tena ndugu yangu?
Sasa mnikumbushe Baleke? Baleke.
Yule jamaa. Lile jini. Sasa yule ni WINIFRIDA mtupu.
Sasa jini anachezaje mpira?
Yule ni WINIFRIDA mtupu. John Baleke WINIFRIDA mtupu. Amalize interview. Usinigombanishe na waajiri wangu wewe.
Wa timu ya Fountain Gate ambayo inatokea nchini Afrika ya Kusini ambako alishiriki mashindano ya Afrika kwa shule za sekondari. Kama ambavyo shangwe naliona, huyo ni mkurugenzi wa Fountain Gate Jafeti Mboto Makau akiendelea kuanikiza na kutoa burudani na kuongeza burudani ambayo inaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, ikiwa ni safari pia ya kurejea kutoka Afrika ya Kusini. Tutapata nafasi pia ya kuzungumza na viongozi ambao wamejitokeza hapa, kama ambavyo unavyoona shangwe hilo linaendelea, na tupo na mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Jafet Mboto Makau. Imekuwa ni wakati mzuri sana, jitihada zimezaa matunda. Pengine zungumza na Watanzania katika hiki ambacho kimetokea, mashindano yalikuwaje na unazungumzaje ushindi ambao ni wa Watanzania kwa ujumla?
Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa ushindi huu mkubwa ambao tumeupata na heshima kubwa ambayo tumeiletea Tanzania. Tunayo furaha kubwa, vijana wetu wametuheshimisha, wamefanya kazi kubwa sana, lakini tunaonyesha kwamba investment ukiwekeza ukawa passion, matokeo unaweza ukayapata. Na hii ni kama wito ambao nataka kutoa kwa Watanzania wengine kwamba tukiwekeza tukavumilia, matokeo tutakuja kuyapata.
Matarajio yalikuwa ni hivi kwa haraka ama imekuwa kama surprise kwa upande wako?
Maandalizi yetu hayajaanza leo. Isa, inawezekana wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa unafahamu, lakini hawa watoto tumewaandaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka mitatu minne. Kilichokuwa kinakosekana ni kutokuwepo kwa mashindano kwa ajili ya wao kuonekana. Kwa hiyo opportunity ilipoonekana, tukasema hii ndio nafasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitawafanya watoto watambulike. Kwa hiyo katika level ya Tanzania tukafaulu kwa kiwango kikubwa sana. Katika level ya Afrika Mashariki kukawa hakuna challenge kubwa, tukaonekana kabisa tulikuwa tofauti. Lakini yes, tulikuwa na hofu kidogo wakati tunakwenda kwenye mashindano yetu, na ilipopangwa kundi tukajikuta sisi tuko na mwenyeji South Africa, kundi moja na South Africa na Gambia. Kidogo tuliingia hofu kupangwa na mwenyeji, lakini tulipoingia watoto wakawa na composure. Tuliposhinda ile goli 7-1, kila mtu akatambua kwamba hii ni timu ya tofauti kabisa. Na Morocco wakawa wanajiandaa tangu wako kwenye makundi, wanajiandaa kwamba jinsi wanavyoweza kumkabili Tanzania, na wao wakakiri kabisa kwamba tumewazidi kitu fulani mpaka kuweza. Kwa hiyo ilikuwa obvious kabisa katika mashindano yale kwamba Tanzania wana kitu cha tofauti. Watoto wana uwezo mkubwa, wana spidi ya ajabu, wana connection kubwa na wamekaa kwa muda mrefu. Hiyo imesaidia kuleta matokeo ambayo tumeyaona.
Maoni yamekuwa mengi kwa sababu wasichana ni wenye umri chini ya miaka 15. Wanasema mafanikio haya yanaleta sasa nini kwa upande wenu? Kwa sababu kuwatunza imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana pindi anapotokea mafanikio kama haya.
Kama unakumbuka mwaka jana timu ya taifa ya under 17 Fountain Gate ilikuwa na wachezaji wengi zaidi. Tulikuwa na wachezaji 7 kwenye ile timu. Na nakumbuka tulikuwa na naibu waziri wakati huo, Mama Mary Nagu, akasema, hapana, sio Mary Nagu,
Waziri aliyepita.
waziri aliyepita, naibu waziri akasema kwamba Makau, tumeona manufaa kuja kwenye World Cup, tunatamani tuje tena wakati mwingine. Tunategemea kwamba Fountain Gate inaweza ikatusaidia kutengenezea watoto wengi zaidi wakaja katika kipindi kingine. Kwa hiyo na sisi nikamhakikishia kwamba tuna watoto wengi na wazuri zaidi, na naamini kwamba watatupa nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika miaka mingi ijayo. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo naamini litakwenda kutengeneza timu ya taifa ya under 17 na wakafanya vizuri, lakini kuna kizazi kingine chini yake kinaendelea kuja. Naamini tutaisaidia Tanzania kwa kipindi kirefu zaidi.